Ripoti kutokea hapa katika Airport Terminal 3 jijini Dar es Salaam, na hao unaoona hapo ni mashabiki na mainfluencers wengi wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa kwa kile ambacho wamekifanya. Eh bwana Machiri, ndugu yangu, uko poa?
Niko poa, niambie.
Heri kabisa.
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaendaje?
Mimi niko poa.
Ndio, niambie.
Naona leo upo katika viwanja hivi vya Terminal 3. Nia na madhumuni umekuja kuiangalia kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, kikiwa kikishuka leo, lakini pia vile vile mmekuja kukipongeza kwa yale waliofanya kwenye michuano ya AFCON. Una kipi labda cha kuzungumza?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tusio wachoyo wa fadhila, lazima tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwekeza katika mpira, katika sekta ya mpira. Umeona namna anavyotoa hamasa katika sekta ya mpira kwa mtindo wa kuwekeza pesa nyingi sana. Lakini pia tusio wachoyo wa fadhila, lazima tushukuru timu yetu ya taifa, imepambana, imeonyesha Afrika nzima leo wanaizungumzia timu ya taifa dhidi ya Morocco. Dhuluma namna ambayo imetendeka katika uwanja ule pale Morocco, imetendeka dhuluma kubwa sana. Taifa Stars unamwona refari anaenda kutia penalti mfukoni. Kwa hiyo kiufupi sisi tunajiona ni mabingwa, na ndio maana leo wingi huu wote unaoona hapa uwanja wa ndege upo kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa. Tunaisubiria ishuke, tuwape mashada yao, tuwape kila kitu, pongezi zao. Lakini pia tuseme kitu kimoja, tupo hapa kama Tanzania Influencers Promotion kwa ajili ya kitu kimoja tu. Kwanza tumshukuru DC wa wilaya ya Ilala Bwana Mpogole, amefanya kazi kubwa sana kutoa mabasi haya. Hebu mulika mabasi haya, ndugu yangu, mulika mabasi haya. Umeona mabasi haya?
Yako mengi.
Mabasi ametoa yote haya DC Mpogole. Ameenda kutoa mabasi makubwa, ameenda kutoa vitu vingine vyote. Yote ni kwa ajili ya kuleta hamasa katika uwanja wa Taifa. Kongole kwake, amefanya kazi kubwa sana akiwa kama mlezi wa Tanzania Sports Influencers Promotion. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Jambo zuri ambalo limetuvutia sisi sote hapa ni kwa sababu ya kile ambacho kikosi kamili cha Miguel Gamondi kilivyoenda kuwaajabisha wa Morocco ndani ya nchi yao. Wamefanya kazi kubwa sana ndugu yangu, niambie.
Eh bwana, nataka tuzungumze jambo moja. Kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania, ardhi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania inakwenda kufanya vizuri, inaingia katika hatua ya 16 bora. Mna kipi labda cha kumpongeza mama kwa hiki ambacho anakifanya kwenye michuano hii ambayo imetokea kufanyika ya AFCON, na mama amepewa fursa nyingine ya kwenda tena kuandaa michuano ya AFCON 2027?
Mimi cha kumwambia mama nimwambie tu kitu kimoja. Kama mashabiki tumeweza kuzipromoti timu zetu, kuzifanyia hamasa timu zetu, vilabu vyetu na vikawa vinajaza uwanjani mashabiki, nimwambie mama awekeze nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana katika kuiandaa AFCON ya 2027. Sisi Tanzania Influencers tupo nyuma ya hili. Sisi Tanzania Influencers tutahakikisha kama tuliweza kujaza viwanja katika vilabu vyetu, tutahakikisha timu ya taifa ya Tanzania inakwenda kujaza viwanja vyote katika mechi zote, sio kubagua, sio timu ya taifa, mechi zote katika ardhi ya Tanzania tutakwenda kujaza uwanja. Lengo kubwa ni moja tu, kuhakikisha mashabiki wote wanaipenda timu ya taifa, kuhakikisha mashabiki wote wanakuwa na uzalendo wa taifa lao, kuhakikisha mashabiki wote wanakuwa na amani ya utulivu katika nchi hii, wanakuwa na uzalendo na kuipenda nchi yao, kupenda taifa lao, kupenda timu yao, kupenda wachezaji wao, kupenda benchi la ufundi. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakupenda sana. Tukuhakikishie sisi mashabiki Tanzania Influencers Promotion tutafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuhakikisha mashabiki Tanzania nzima wanaipenda timu yao, wanaweka uzalendo kwanza kwenye timu yao kabla ya kuweka kwenye vilabu.
Pengine kuna kitu ambacho mmejifunza kwenye michuano ya AFCON safari hii mkiwa kama mashabiki?
Vitu vingi sana tumejifunza kwa sababu tumeona namna wenzetu wanavyofanya hamasa katika viwanja vyao, na sisi huku tumejifunza kitu kikubwa, na tunaamini kabisa tunakwenda kufanya zaidi yao, zaidi wanavyofanya wenzetu wa Morocco, sisi tutakuwa zaidi ya kwao. Tumejifunza mambo mengi sana.
Eh?
Na kile alichokifanya refari katika mchezo wetu, namwambia tu
Kile alichokifanya.
Alichokifanya refari katika mchezo wetu wa Tanzania kuchukua penalti na kuitia mfukoni, Alkisoso haku watakuja Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu tukutane nao Morocco katika ardhi ya Tanzania. Alkisoso haku.
Eh?
Ndio dokta, nipo na Dokta Zawadi. Hawa wote unaona hapa, akitokea mtu amedondoka, dokta leo yupo ndani ya uzi wa timu ya taifa. Wasio na wasiwasi, daktari yupo. Mashabiki leo wana furaha kwa ajili ya kuipokea timu yao. Kuna furaha, unajua kuna mambo mawili. Kuna furaha kupitiliza mtu ukadondoka, na kuna furaha ambayo mwisho wa siku tunajua nini ambacho tunakifanya. Eh bana, kwa Tanzania tuipende timu yetu ya taifa. Mambo mengine yote tuweke pembeni, vilabu baadaye, kwanza taifa ndugu zangu.
Eh bwana, nikutakie kila la heri, lakini pia vile vile.
Unamwombea jirani vipi leo baadaye?
Jirani ni muombe Azam.
Eh?
Ni muombe Azam. Azam umeshapita na mai wetu na ukamuita shangazi. Hebu leo tuachie mai wetu. Tuachie mai wetu, tukutane naye, tumpige kama tulivyozoea kumpigaga. Yaani atupe kama alivyozoea kutupa utamu. Atugee utamu na sisi tutaumega utamu wake.
Eh?
Lakini yote kwa yote, Azam we, Azam tunakuomba ndugu yangu, tunakuomba Azam FC. Tuachie mai wetu. Unaenda mbali mpaka unamuita mshangazi bwana. Tuachie mai wetu, tunakuomba sana. Tuachie mai wetu.
Shukrani sana.
Asante.